Ndugu mgeni rasmi, tuliopo mbele yako ni wanawake wa kata ya Mtonya ambao tumepata mafunzo ya ujasiriamali na tupo hapa mbele yako kwa lengo ya kuwakilisha wanawake wote wa kata ya Mtonya. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yalianza rasmi tarehe 13 mwezi wa 7 na 2024 kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wapenda maendeleo walioko ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ambao kwa weledi wao mkuu walionao wanaweza kutukutanisha pamoja sisi wanawake wa rika zote ili tuweze kufika katika hatua kubwa na nzuri za kujitafutia kipato na kuendeleza kipato chetu kupitia mafunzo haya ya ujasiriamali. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo yetu tulianza tukiwa na idadi ya mahudhurio ya wanawake 130 katika darasa letu. Mpaka tunafika tamati ya darasa letu, wanawake ambao tumefanikiwa kuhitimu mafunzo haya ni 45 tu, na wengine walishindwa njiani kutokana na sababu zao mbalimbali. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, wanawake ambao tumefanikiwa kuhitimu mafunzo haya tumefanikiwa kuongeza mapato mbalimbali katika nafsi zetu, ikiwemo: moja, kutambua namna ya kutafuta na kuongeza wateja katika shughuli zetu. Mbili, kujitambua nini tunataka ili kuyafikia mafanikio. Tatu, kupata elimu na namna ya utunzaji wa fedha.
Haina la zaidi ya kuwashukuru akina mama wa Mtonya kwa usikivu wenu, kwa uelewa wenu, na kumbuka tulikowatoa wapi mpaka sasa hivi mlipofikia wapi. Kwa kweli FB Empowerment imefarijika sana kufanya elimu yao kwenye mtaa wa Mtonya ambako kuna watu waelewa mno. Tulipotoka tulikuta hali sio mzuri, lakini sasa hivi hata jinsi ambavyo mmeonyesha hapo, yani mmeiva, na tunawapenda sana. Mkituhitaji muda wote na saa yoyote, tunawapenda wanafunzi wetu. Na sasa hivi nyinyi sio wanafunzi, nyinyi sasa hivi ni walimu wa walimu kwa wengine ambao mmepata kwenye taasisi ya FB Empowerment. Msikae nayo nyumbani, enezeni kwa watu wengine ili waelewa wawepo wengi katika mitaa mbalimbali, sio Mtonya tu, hata kama Magengeni, Kisungule na mitaa yote ambayo ipo Mikindani. FB Empowerment inaungana na nyinyi kwa lolote, muda na saa yoyote. Tumefurahishwa sana kwenye mafunzo yetu ambayo tumefanya ndani ya mwezi mmoja, kutupatia watu ambao ni waelewa mno. Hatujawahi kukutana na watu waelewa kama ni nyinyi.
Hivi kwa kweli wa mwambao tunasoma, shahidi mwenyewe mwalimu. Waletoka kaskazini magharibi wakisema watu wa pwani hawasomi, lakini sasa hivi na imani tunawashinda na tumeshawashinda. Jitihada zenu zimefika hapa. Sikuwa na mengi ya kuyasema, nimesimamishwa kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kazi kubwa anazozifanya, si Mtonya tu. Napenda nimpongeze kwa kazi kubwa anazozifanya. Halali anachakata manispaa yake, sio kata moja, ni kata 18, na ni mtetezi wa wanawake, ni mtetezi wa jamii. Lakini mimi kwa kusema hayo nasema wanawake anazidi kutupenda sana. Uongo kweli?
Lakini baada ya kuwashukuru, naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwaasa ndugu zangu, vipenzi vyangu. Tumetumia muda mrefu, risala yenu imesema, safari yenu mlianza wasichana 100 na lakini leo mmekuja kuhitimu mkiwa ni 43. Mimi niwapongeze, najua mmepitia changamoto nyingi, najua mmepoteza muda, lakini lengo langu kwangu kwenu nyinyi ni kuhakikisha mnawatoa hapo mlipo, munakwenda hatua ya mbele. Kwa hiyo msikate tamaa katika yale mliopitia. Mapitio ndiyo sehemu ya mafanikio. Tumekaa, tumefundana, tumeongea na tumekubaliana. Naomba niwahakikishie yale yote tuliyokubaliana ndani ya ukumbi wenu au darasa lenu ambalo mlikuwa mnakwenda kulisoma, mimi nakwenda kuyatekeleza kwa vitendo. Mtonya oye! Mtonya moto moto! Naenda kuyatekeleza kwa vitendo kwa kuwa ni ahadi yangu iliyotoka kwenye sakafu ya moyo wangu.
Nimekuwa nikifuatilia mienendo yenu, nimekuwa nikifuatilia maisha yenu. Nyinyi kama wasichana munao wajibu wa kuungana nami na kuungana na serikali katika kuhakikisha fursa ambazo zinapatikana ndani ya serikali, fursa ambazo zinapatikana ndani ya halmashauri, fursa ambazo zinapatikana ndani ya kata, nyinyi hamuzikosi. Wasichana oye! Wako watu wameumbwa kwa ajili ya kuwakatisha tamaa, kuwarudisha tamaa wasichana wa kike. Naomba niwaambieni, msichana Mtonya, simama kama msichana mwingine ili uweze kufikia ndoto zako. Mimi mwenyewe niliyosimama mbele yenu ni shahidi, mmeona maisha yangu, mmeona makuzi yangu, lakini kwa kuwa niliamua kupambana, niliamua kujitoa, niliamua kujituma, leo nimesimama mbele yenu na wasimamia wenzangu. Kwa hiyo niwaombe sana wasichana na wanawake wote, tusikatishane tamaa. Sisi watoto wa kike ndio walezi wa familia, sisi watoto wa kike ndio wasimamizi wa familia. Tunapokatishana tamaa, ina maana tumeikatisha tamaa jamii. Niombe sana na nitoe wito kwa wana Mikindani, watoto wa kike ni hazina, watoto wa kike ni watunza familia, watoto wa kike ndio chanzo cha maendeleo. Naomba tusiwakatishe tamaa watoto wa kike pale wanapokuwa na ndoto zao, tuwatie moyo, tuwasimamie, tuwape msukumo ili waweze kutimiza ndoto zao. Naombeni sana sana sana. Kwa bahati tuliyokuwa nayo sisi Mtonya, tuna kundi kubwa la wasichana, msichana ambaye hajui sasa hivi afanye nini na msichana ambaye hajui aende wapi. Sasa ili kufikia wapi aende au nini akifanye, lazima tukae pamoja, tukubaliane, tupitishane darasani kidogo, ndipo tuanze kutembea safari yetu ya maendeleo. Mtonya oye! Mtonya moto moto! Wakati naendelea na hotuba yangu, naomba kwanza afisa mtendaji wa kata usimame. Mtendaji wa kata, nimetumia nguvu kubwa katika kuhakikisha kundi hili nalikusanya naliweka darasani, limesoma. Ninaamini dirisha la halmashauri muda na dakika wowote litafunguliwa. Kundi hili nataka wapewe mikopo ili waunganishe na kile ambacho mimi nitachokifanya, waingie mtaani wakafanye biashara. Sitaki nimpoteze, na huo ndio wajibu wetu mimi na wewe katika kuhakikisha tunapunguza wimbi la wasichana ambao hawana ajira, hawana shughuli za kufanya. Utendaji wako utaimarika kama utakuwa unasugua kichwa chako na unahangaika juu ya jamii ambayo unaiongoza. Lakini najua na najua tamaduni zetu. Hatuna matunzo ya fedha, hatuna elimu ya fedha, lakini hatuna elimu ya biashara. Leo inawezekana nyinyi nyote kama mitaji midogo midogo mnayo, lakini kutokana na kutokuwa na elimu ya fedha na kutoka, lakini pia nikasema tuimarishane katika kufanya biashara. Tujue biashara zina miko yake. Huwezi ukafanya biashara wakati una mdomo mchafu. Huwezi ukafanya biashara wakati haumthamini mteja wako. Biashara hiyo haiwezi kuendelea. Vipya tukaonekane tumekubaliana, tunakwenda kufanya kazi. Unapokwenda kutafuta fedha, lazima uwe na nidhamu ya fedha. Sio kila Jumamosi unataka utoke kivingine alafu unategemea biashara yako itakuwa. Hatuwezi kuendelea. Kiwanda kidogo cha kutengeneza sabuni, kwa sababu majengo tunayo, tutatumia jengo letu lile. Mkisema tuwapeleke kwenye kubangua korosho, tutakubaliana. Kwa hiyo pamoja na biashara za mtu mmoja mmoja ambazo mnakwenda kufanya, lakini nataka muwe na kazi ya kikundi.